Mbinguni. Nina wasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Embu wabarikiwa wa Bwana wafanye namna hii. Kama unabarikiwa asubuhi ya leo, kama kweli natoka moyoni, punga juu kabisa. Kama kweli unamaanisha, punga ukiwa unatabasamu, kisha mshangilie Bwana na useme amina. Amen. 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 Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ambayo ametupatia kumwabudu yeye mchana wa leo. Imekwisha kuwa mchana, Pastor, na nimegundua ya kwamba kila aliyesimama hapa hakuwa na haraka. Hivyo sina sababu ya kuwa na haraka. Na umesema safari yangu itaanza saa 9. Kwa hiyo nina masaa 2 na dakika 50 ya kuhubiri neno la Bwana, na naamini utukufu wa Bwana utaonekana hapa leo. Ninaondoka mchana huu wa leo kwa sababu kesho nina harusi, mdogo wangu anaolewa kule Dar es Salaam. Kwa hiyo inanilazimika leo usiku kusafiri na kurudi Dar es Salaam. Sasa nianze kwa kutoa shukrani zangu, Pastor, kwa sababu wakati kambi linafungwa hayo majukumu tutakuwa tumemwachia Pastor Absalom. Yeye ndo atasema kwa mamlaka niliyopewa. Kwa hiyo nikushukuru sana mchungaji pamoja na timu yako, washiriki wote wa kanisa hili la Kehancha na washiriki wengine mnaotengeneza mtaa huu, lakini pia hata na washiriki wa mitaa jirani ambao tumekuwa pamoja katika kambi hili. Mmefanyika mbaraka mkubwa sana, na ninasema Bwana awabariki sana. Tumehudumiwa vizuri sana. Tumelala sehemu nzuri nyie. Yaani hata leo nilikuwa naamka naangalia kile kitanda nasema kwa hiyo ndio nakuacha leo. Tumelala sehemu nzuri. Unaoga maji hivi pastor, wewe ndio una adjust temperature, unasema nianze hapa niishie hapa mwenyewe. Tunalala sehemu nzuri, chakula tumekula. Kabla wakati naanza makambi pastor, hivi vifungo viwili vyote vilikuwa vinashikana. Sasa kimebaki kimoja kinashikana. Wana Kehancha mmekuwa wakarimu sana kwetu na Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Ukarimu wenu ni wa hali ya juu sana. Nilikuwa namwambia pastor, nadhani pastor, no Victor, nilikuwa nakwambia jana, si ndio? Nilisema tumetembea makambi mengi, tumeenda nchi nyingi hapa ECD na nje ya ECD, lakini wana Kehancha kwa ukarimu, kwa kweli Bwana awabariki sana. Katibu wa conference, kwa sababu huko hapa hawa jamaa wamekomaa. Kuanzia mwakani wanatakiwa waanziwe kuletewa watu wa General Conference hapa kwenye makambi. Kwa hiyo kambi la mwakani hapa mtafute watu wa General Conference, na mkitaka contact pastor tutakuunganisha. Waje kabisa hapa. Mmefika viwango sasa vya kama mimi na Absalom mmetuhudumia hivi, hata General Conference mnaweza mkawatendea. Hata mkiwatendea nusu ya mliotutendea wataondoka wanafurahi. Bwana awabariki sana. Wana Kehancha, General Conference mwakani ije isije? Muko serious? Mnamaanisha kabisa? Hayo mambo tunaweza tukayapika vibaya sana. Seriously kabisa. Hivi mmemaliza sadaka yenu ya shukrani ya kambi? Hatuwezi tukaleta watu wa General Conference hapa na wakati sadaka ya shukrani haijatoka. Pastor, kama wako serious unipigie simu. We have 3 options za kutoka General Conference ambazo zinaweza zikaja. Tuna Vice President wa GC ambaye anatoka West Africa Division, ni rafiki yetu. Yule tukipiga simu tukamwambia kuna Kehancha anakuja. Tuna Youth Director wa General Conference, ni rafiki yetu. Tukipiga simu hivi anashuka hapa. Ambaye siwezi kuwaletea tu ni President wa General Conference, lakini wengine hawa tunawatafuta. Kwa hiyo wakionyesha seriousness kabisa, pastor, niambie tuwasiliane na hawa watu, na Bwana atawabariki sana. Si hiyo imetosha? Bado. Nishukuru wachungaji ambao mmejiunga pamoja nasi, kiongozi wetu wa kazi, katibu, pastor, karibu sana.
Umeonyesha upendo mkubwa na unyenyekevu mkubwa. Leo nakuja kwa mara ya pili. We are humbled. Rarely this happens. Rarely this happens. So we are humbled, we are touched, and we pray that God will continue blessing your ministry and extending your territory. For he is a faithful God that you serve. Mungu akubariki sana. Utakaporudi pale ofisini ukiongea na mwenyekiti na treasurer, waambie tumeshukuru sana. President alipita hapa pia, tulikuwa naye. We are humbled, tumenyenyekezwa sana. Bwana awabariki kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya na kwa unyenyekevu mkubwa mnaoonyesha. Mkirudi mpeleke salamu zetu, na kama utapata nafasi uwanong'oneze, usiseme kwa sauti sana, waambie sasa Pastor Matiko amekuwa na amekomaa. Kanisa lionyeshe hiyo kitu kwamba kijana amekuwa na amefanya nini? Amekomaa. Tunakushukuru sana wakurugenzi ambao umefika Stewardship Publishing Ministries pamoja na familia zenu. Bwana awabariki sana. You could have worshipped anywhere else in and out of this field, but you chose to worship with us. Bwana awatendee yaliyo mema sana. Wageni ambao mmekuja, MP mtarajiwa, gavana mtarajiwa, mama pamoja na kijana na rafiki yangu Hosea. Hosea, huyo jamaa amekaa pembeni yako, mnafanana sana. Ni kaka yako aise? Ni kaka yako aise. Karibuni sana, Bwana awabariki sana. Retired ministers, when we see you we are happy. Tunafurahi sana kuwaona wachungaji mliofyeka fyeka mapori na mkafanya kazi kwenye mazingira magumu sana ili sisi tufanye kazi kwa urahisi. Siku hizi mzee, mambo yamebadilika kabisa. Wachungaji mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri. Nimetua hapa kwa ndege. Hapa nimekuja kwa ndege pastor. Enzi zako ilikuwa haifanyiki hiyo. Na ninarudi nyumbani kwangu kwa ndege pastor. Na nikitoka hapo ninarudi Uingereza kwa ndege pastor. Enzi zenu zilikuwa hazifanyiki, lakini kazi mlioifanya na mapori mliofyeka na njia mliosafisha imetufanya leo tunafanya kazi ya Mungu kwa urahisi. Na kwa kweli tusipofanya kwa uaminifu, Mungu atatudai. Mungu atatudai. Bwana awabariki sana, endeleeni kutuombea, kututia moyo. Tukiwaona hivi tunasikia kuneemeshwa. Mama mchungaji Raphael, tunashukuru sana. Tumekuwa na wewe kwa wiki nzima. Bwana akutendee mema sana. Bwana akutendee mema. Kabla sijaondoka, ninatamani nimewabariki sana washiriki wa Kehancha wiki hii, na kila siku usiku nimekuwa nikiamka kuwaombea. Ambaye sijamuombea wiki hii ni mchungaji wenu. Sasa nataka nimbariki mchungaji wenu. Pastor, naomba uje. Pastor pamoja na mama mchungaji. Mama mchungaji ameketi wapi? Na Rafa. Mama mchungaji ukija umlete na yule tunayemtarajia, muje wote hapa, familia ya mchungaji. Usimwache yule mtarajiwa nyuma. Naomba mje hapa watumishi wa Mungu. Si nimewaambia sina haraka? Je, tulieni tu. Aha. Jamani, familia hii wamefanyika mbaraka mkubwa sana. Na wanakehancha, kama mlikuwa hamjui, nataka niwaambie kwa zamu hii Mungu amewapatia mchungaji. Bwana amewapatia mchungaji. Na sasa mnajua sisi wachungaji huwa tunakuja na kuondoka. Si mnalijua hilo? Si wachungaji wengi wamepita hapa. Huyu naye amekuja na atafanya nini? Na mimi sio nabii wala si mwana wa nabii, lakini naona siku zilizobakia hapa kwake ni chache sana. Nimeona hiyo. Hata msiposema amina, yani siku ambazo huyu pastor amebakisha hapa ni chache sana. Sasa ninawaomba mambo yafuatayo. Namba moja, Mungu ameweka baraka zenu ndani yake. Hakikisheni munakamua baraka zote ambazo Bwana ameziweka ndani yake kwa ajili yenu, ili akiondoka hapa asiondoke na deni, aondoke akiwa amewaachia baraka zenu. Mnaonielewa mseme amina. Namba mbili, kwa muda ambao Mungu ameweka hapa, pokeeni njozi pamoja na maono makubwa alionayo kwa ajili ya kazi ya Mungu hapa.
Mpeni sapoti mchungaji wenu, mpendeni mchungaji wenu, shirikianeni na mchungaji wenu, support your pastor. Msiifanye kazi ya mchungaji wenu kuwa ngumu. Mnanielewa wanakehancha? Leo nasema kwa ujasiri, maana naenda kulala nyumbani kwangu, kwa hiyo hamnitishi. Support your pastor. Atakuja na mambo makubwa with big visions, msimkatishe tamaa. Pokeeni, wekeni mambo sawa kwenye vikao, tekelezeni vision ambazo Mungu ameziweka ndani yake. Na mimi nimeongea naye, he has a big vision for this place. Uphold your minister. Tuko pamoja jamani? Mkiona wengine tuko hivi, washiriki wetu ndo wanatufanya tuwe hivi. Wakisafiri wakaenda Dubai, wakirudi wanasema, "Pastor, nilipoona hii suti nikaona itafaa kufunga kambi la Kehancha, chukua uende nayo." Ndivyo wanavyoishi na sisi. So make sure that your pastor is comfortable and happy, kuanzia kwenye kazi, kwa namna mnavyo support vision na mipango anayoileta, mpaka kwenye maisha binafsi. Sisi tunawapa vya mwilini, tunawapa vya rohoni, nyie mnatupatia vya mwilini. Wanakehancha, mumeelewa? Hiyo ni Biblia, sio mimi. Hiyo ni Biblia. Kwa hiyo support your pastor. Na hajanituma niseme haya, hawezi kunituma. Ni mchungaji mchapakazi, mchungaji king'ang'anizi. Si nimewaambia hili ni kambi langu la sita. This camp was not in my plan today. Haikuwa kwenye plani yangu mwaka huu, lakini ameng'ang'ana, amesukuma, amepambana. Namwambia pastor, nimechoka, nina harusi ya mdogo wangu, mimi ndio chairman wa hiyo komiti. Anasema pastor, utakuja, na si nimefika. Huyu ndio mtu ambaye Mungu amewapatia. Mungu amewapatia familia hii watoto. Yupo Rafa na mtarajiwa. Sasa sikilizeni wanakehancha, wachungaji huwa hatuzai wachungaji, kama ambavyo Wakristo hamzai Wakristo. Tunazaaga watoto. Si wengine mko hapa na watoto wenu wameacha kanisa na wanakunywa pombe. Sasa kwa nini watoto wa wachungaji ndio mnawasema sana? Wachungaji huwa hatuzai nini jamani? Tunazaa watoto ambao tunawalea katika njia ya Bwana, tukiamini kwamba nafasi itakapofika watoto wetu nao watampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo ombeeni watoto wa mchungaji and allow them to be children. They are just children. Wanacheza kama watoto wengine. Tuko pamoja? Hii mambo, oh, watoto wa mchungaji, mtoto wa mchungaji, mtuache. Wito ni wa baba zetu. Kama Bwana atachagua kutuita na sisi tutaitika kivyetu, lakini msiwe na expectations za mchungaji kwa mtoto wa mchungaji, kama ambavyo watoto wako wanavyokunywa pombe na wanavuta bangi na ni majangili tena wezi, si tunawaombea waache njia mbaya, na nyie muombee watoto wetu. Mumenielewa? Leo nasema yote, ninaenda kulala nyumbani kwangu. La mwisho, yupo mama mchungaji hapa, na ni mama mpole, Elizabeth. Mama mpole. Na kama kuna watu wenye shida chini ya jua ni hawa wa mama wachungaji. Maana kila mtu anamjua mchungaji, kila mtu anapenda mchungaji, kila mtu anajali mchungaji. Mama mchungaji is non-existence. Halo? Wengine mpaka mnakosa nidhamu, unaweza ukasalimia mchungaji na ukapita mama mchungaji usimsalimie, kana kwamba yeye ni mti umesimama hapo. Na wana shida, si ninaishi na mmoja pale nyumbani kwangu, wana shida hawa wamama. Tukienda kununua nguo, mimi nikiipenda namwambia mama hii hapa, anasema hii ni nzuri, lakini yule mama anaimba sauti ya pili kwenye kwaya, ataikataa, atanisema, atanisengenya, anaiacha. Sasa mama mchungaji akivaa short mini skirt, mnasema mama mchungaji amekosa wito. Akivaa ndefu kabisa, mnasema anajifanya ni mama white. Akinyoa nywele, mnasema anajifanya mtakatifu. Akiweka rasta anafanya hivi, mnasema anajifanya fanya sana ni wa mjini. Jamani, si mumsupport tu mama mchungaji, mumuombee, mumtie haleluya. Support huyu mama, tuko pamoja. Huyu ndio anabeba mizigo ya huyu mzee. Mkishatupiga kwenye baraza la kanisa, tunafika nyumbani hata ugali hatuuoni. Na huyu ndio anamwambia mzee, calm down, usife ukaniachia wakina Rafa, tulia hapa.
Pastor, tunakubariki. Tunakubariki. Tunakubariki wewe na familia yako. Na hata nilipoongea na mama mchungaji asubuhi ya leo akasema usimbariki kwa maombi tu. Maana nilimwambia leo nataka nibariki familia ya mchungaji. Namwambia mke wangu kwenye simu. Akasema au usimbariki kwa maombi tu, umbariki kwa mpunga pia. Sasa mama mchungaji Haika ameniambia nikupe 5,000. Sijui nitaitoa wapi. Lakini baada ya ibada tuonane, amesema niwabariki. Na mimi ndio nimepanda mbegu, hawa wengine watakuja tena kufanya ziada, sawa? Sasa sijui mama, unaweza kupiga magoti hapo ulipo? Inawezekana? Unaweza? Kabisa. Hem, jaribu tuone. Niwaombe wale wahudumu ambao tumekuwa pamoja nao, Violet, Peter, pastors wengine ambao mko hapa, ninawakaribisha mje hapa tuiombee baraka familia ya mchungaji. Pastor mstaafu, wewe ndio mzee wetu. Wewe ukitema mate kwa huyu kijana yanashika. Njoo umbariki kijana wako hapa. Tunataka tu tumuombee mema, afya, neema. Tunataka tumuombee Mungu azidi kumbariki, ampatie kibali, ampatie mvuto. Akisema mara moja wanakeancha wasikie mara 1000. Tunamuombea neema, na tunapokuwa tukiomba hapa washiriki na nyie mtakuwa mnamuombea mibaraka mchungaji wenu. Mtamtamkia mema. Tuko pamoja. Na huyo Rafa pia mtamuombea mema na kumbariki pia pamoja na mama mchungaji. Pastor, karibu. Sisi tunawazunguka hapa tukiweka ishara tu ya ulinzi wa kimbingu. Tunaizunguka familia hii kama wachungaji. Pastor, karibu.
Baba yetu mwema, tunakushukuru kwa sababu masaa yote tangu uumbe dunia unaishi na unaiangalia vile inazunguka, vile inaenda. Mchana wa leo mtumishi wako uliyemtuma kutoka mbali kuja katika kambi hili amenena na watu wako mambo makubwa makubwa ya kutuleta karibu miguuni pake Yesu. Sasa ameleta mtumishi anayehudumu katika kanisa hili pamoja na mke wake, pamoja na mtoto ambaye umewabariki nawe, Rafael. Rafael alikuwa rafiki yangu, tulifanya kazi pamoja naye, ndiye huyu tena ametokea. Jamii hii ya Matiku tunaileta kwako kwa njia ya pekee. Watumishi wako wamemzunguka na wao wanamuombea moja moja rohoni mwake. Watumishi wako wamenena ya kwamba fili yetu isimwache mbali, kumuweka karibu na kumpa mikono ya utumishi. Baba, jambo hilo limekufikia na tunajua litatenda. Sasa tunapoomba huwa tunashindwa kuomba, lakini wewe Yesu naye tuombea, tunajua utafanya makuu katika maombi haya. Mama mchungaji ni mjamzito, tunasema siku moja ulete mwingine kuonekana na kumsaidia Rafaeli katika maisha haya, na hilo litatendeka. Hatukulazimishi juu ya jambo lolote, mapenzi yako yatendeke. Tunapoendelea na huduma zingine zimebaki, utatenda miujiza, na hata wale ambao wanatarajia wajiitie jina lako, epu waite, na wale ambao wamelemewa na mizigo mizito ya dunia hii washike na utembee pamoja nao. Tunanyamaza Baba tukisema neema yako itutoshe, neema yako itutoshe, neema yako itoshe Rafael na mama mjamzito, na uwape fimbo ya kazi kama uliyomkabidhi Musa. Asante kwa sababu umesikia. Asante kwa sababu umejibu. Asante kwa sababu wewe si masikio yako sio mazito.
Umetuelewa, mapungufu unayaelewa. Timiza yote kwa ajili ya upendo wako, kwa jina la Yesu Kristo aliye haki yetu, amina. Thank you.
Asante sana. Basi mtashika mikono hapa ya wachungaji. Bwana wabariki bwana. Mungu akubariki ndugu yangu. Mungu akutendee mema. Sawa kabisa. Haya. Wakiwa wanashika mikono. Victor, njoo hapa useme neno moja kwa familia ya mchungaji kwa niaba ya wanaume. Huyu mama anaitwa nani hapa? Huyu mama mwenye miwani na yeye anashangaa, ni wewe nakutafuta. Njoo hapa mama, useme hapa neno kwa familia ya mchungaji kwa niaba ya wanawake. Waambieni tu mnavyowapenda, mnavyowa appreciate. Ndio kambi hili la Kehancha 2025. Hakuna jingine, ni hili. Kuna jingine. Njoo mama, njoo, njoo, njoo. Haya. Maneno machache.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama njoo, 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 njoo. Pastor, usiende bana. Kuna kanisa linataka liwabariki na wenyewe kwa niaba ya washiriki. Waseme neno la mbaraka.
Pastor na nyumba tumeshukuru. Tuko na date na wewe siku ya Pastors Appreciation Day. Ama si ni hivyo wapendwa?
Mpe mama hapa. Mama, sema unavyowapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli pastor alipokuja hapa tuliona kama ni mtoto, tukaona tumeletewa watoto wawili, lakini pastor amechapa kazi, ameshinda hata sisi wenye tuko na miaka kumzidi. Sasa tunaomba Mungu abariki hii nyumba mpaka siku Yesu atarudi.
Amen. Haya, kumbatia mama mchungaji kwa niaba ya wamama wa kanisa hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe sasa tusimame tunapokwenda kufungua neno la Bwana. Na linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Mwanzo sura ya 22. Praise team ni kama mpaka leo hamjaelewa. Mwanzo sura ya 22. Nitasoma mafungu mengi kidogo, nitasoma mafungu 14. Mwanzo sura ya 22, waliofika waseme amina. Ambao bado waseme subiri kidogo pastor. We mama, hujui kitabu cha Mwanzo kiko wapi? Mwanzo 22. Wimbo Nena Rohoni Yesu, beti la kwanza na chorus. Ninasoma kuanzia fungu la kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakapokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akamwambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Kuna watu hawajasikia kitu kimesemwa. Naanza tena fungu la 7. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akanena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama baba, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyoosha mkono wake Kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, mwana kondoo mume yuko nyuma yake, akamenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akakitwaa, akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo katika Kehancha, ya kwamba katika mlima wa Bwana itapatikana. Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, ya kwamba katika mlima wa Bwana itapatikana. Bwana huwa anatubariki siku zote tunapofungua na kulisoma neno lake. Amen. Wimbo namba 15, beti moja na chorus. Waimbaji twendeni, imbeni, imbeni, hatuna muda.
Nena roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kanisa linaimba kila siku.
Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, kwa pole wa pendo, daima utashinda, uhuru ni wako.
Yes. Amen, amen. Yes. Amen.
Nisikie maneno, huachi upweke.
Bila kinanda na bila waimbishaji, natamani nisikie kutano linaimba chorus kila siku, unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo, daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno. Alright, 1, 2, 3, kanisa linaimba. Yes, yes. Amen. Daima imba kwa nguvu. Yes. Baba, hii saa ni ya kwako. Mimi pia ni mtumishi wako. Tumesoma neno lako, na hata tuliokusanyika hapa ni watoto wako.
Vyote vilivyo hapa ni vyako, hivyo fanya upendavyo katika muda huu, na Kristo ainuliwe juu. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 22, ni vyema ujue ya kwamba kitabu hiki au sura hii imejawa vivuli vya mambo yajayo. Victor mtu wa mnada. Ni vyema ujue kabisa ya kwamba Mwanzo sura ya 22 imejawa vivuli vya mambo yajayo. Unayoyasoma katika Mwanzo sura ya 22 sio hayo tu ya 22. Hii Mwanzo 22 imejawa vivuli vingi sana vya mambo yajayo. Sina muda wa kupita kwenye vivuli vyote, lakini moja ya kivuli ambacho kinaonekana bayana kwenye kitabu cha Mwanzo ni namna ambavyo Isaka anasimama kama kivuli cha Yesu Kristo. It is clear. Unaposoma Mwanzo 22, Ibrahimu anaambiwa mchukue mwanao, mwanao wa pekee, mwanao umpendaye Isaka. Na unaposoma Yohana 3:16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae, mwanae wa pekee. Isaka anabeba kivuli cha Yesu Kristo. Ukisoma vizuri Mwanzo 22 utaona ya kwamba Isaka alisindikizwa na wajakazi wawili. Unaposoma habari za Yesu utaona ya kwamba Kristo alitundikwa katikati ya wezi wawili. Unaposoma vizuri utamuona Isaka amebeba mgongoni mbao ambazo ni kuni, na unaposoma habari za Yesu utamuona amebeba mbao ambazo ni msalaba. Ibrahimu au Isaka ni kivuli cha Yesu Kristo. Unaposoma vizuri utamuona Isaka anapanda kilima cha Moria. Unaposoma habari za Yesu utamuona Yesu anapanda kilima cha Golgota. Unaposoma habari za Isaka utamuona Isaka akiwa mnyenyekevu kwa mapenzi ya baba yake, yuko tayari kuyatoa maisha yake. Unaposoma habari ya Yesu unamuona Yesu pia akiwa mnyenyekevu kwa mapenzi ya baba yake. Naam, alikuwa mtii hata mauti ya msalaba. Mwanzo sura ya 22 imebeba vivuli vya mambo yajayo. Kama unanielewa sema amina. Mwanzo sura ya 22 ni miaka 45 tangia Mungu alipomuita Ibrahim kwa mara ya kwanza kwenye Mwanzo sura ya 12. Kwa hiyo 10 chapters later, Mwanzo 12, Ibrahimu anaitwa na Mungu. Miaka 45 baadaye ndiyo Mungu tena anamuita Ibrahim. Unakumbuka Mwanzo sura ya 12 anamwambia Ibrahim, Ibrahim, toka katika nchi yako, toka katika watu wako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Na miaka 45 tena Mungu anamwambia Ibrahim, Ibrahim, mchukue mwanao, mwanao wa pekee. Kwa hiyo tunapokutana na Ibrahim kwenye Mwanzo sura ya 22, amekuwa akitembea na Bwana na amekuwa akiisikia sauti ya Bwana kwa muda wa miaka 45. Na japo hii miaka 45 Ibrahim amekuwa akitembea na Bwana, japo hii miaka 45 Ibrahim amekuwa akisikia sauti ya Bwana, safari ya Ibrahim haikuwa rahisi. Ilikuwa ni safari ya kuanguka na kusimama. Maana ukisoma Biblia katikati ya hii miaka 45, ipo siku Ibrahimu aliingia jaribu akasema uongo ya kwamba Sarai sio mke wake, ni dada yake. Ukisoma katikati ya hii miaka 45, ukisoma Mwanzo 17:17, Ibrahimu kuna nyakati alionyesha mashaka kwa Mungu alipomwambia kwamba atampa mtoto. Ibrahimu alicheka. Wangi tunasema kwamba Sara alicheka, ni kweli, lakini Mwanzo 17:17 Ibrahimu pia alikuwa na mashaka katika safari ya kutembea na Bwana, alimuonyesha mashaka hata alipoambiwa atapewa mtoto, Ibrahimu alicheka. Ni kana kwamba haitoshi, katika huu muda wa miaka 45 Ibrahimu alikata tamaa na akachoka kuingojea ahadi ya Bwana. Naam, alipoona ya kwamba Bwana amechelewa, akaingia kwa mjakazi aitwaye Hagar na akampa mimba na akazaa mtoto kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni miaka 45 ya kutembea na Bwana, lakini ni miaka ambayo imekuwa na milima, imekuwa na mabonde, imekuwa na kusimama, imekuwa na kuanguka. Lakini nataka nikwambie mpendwa, haijalishi umeanzaje safari ya maisha, swala la muhimu ni kwamba unamalizaje. Ibrahimu anapomaliza safari, anamaliza kama mshindi wa imani. Na nataka nikwambie hata katika maisha yetu ya Ukristo tunasimama na kuanguka. Mtu mmoja aliandika, alisema, for a saint is a sinner who fell down and got up. Mtakatifu siye mtu ambaye hajawahi kuanguka. Mtakatifu siye mtu ambaye hajawahi kutenda dhambi. Machoni pa Bwana, mtakatifu ni mdhambi aliyeanguka akasimama tena. Na ngoja nikwambie, tunaokwenda mbinguni sio watu ambao hatujawahi kutenda dhambi. Tunaokwenda mbinguni sio watu ambao hatujawahi kuanguka. Tunaokwenda mbinguni ni wadhambi tuliosamehewa. Methali 24:16 inasema, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akasimama tena. Wanakehancha msikii pastor anasema nini? Mwenye haki machoni pa Bwana sio mtu asiyeanguka. Mwenye haki machoni pa Bwana ni mtu anayeanguka na kusimama, anaanguka na kusimama, anaanguka na kusimama, anaanguka, munamfuta ushirika, anabatizwa tena. Mwenye haki machoni pa Bwana ni mtu ambaye ameanguka akasimama tena. Na nataka nikuhakikishie, Bwana hahesabu unaanguka mara ngapi. What matters ni unasimama. Haleluya! Unasimama mara ngapi? Yawezekana uko hapa umeanguka katika dhambi. Nataka nikuambie, mlango wa rehema haujafungwa kwa ajili yako. Bado unaweza kusimama tena, bado unaweza kutubu tena, bado unaweza kuomba tena, bado unaweza kuimba tena, bado unaweza kutumika tena, maana mwenye haki hata akianguka mara saba bado anasimama tena. Kanisani tutakusema, lakini simama tena. Majirani watakudharau, lakini simama tena. Ndugu watakufuta, lakini simama tena. Machoni pa Bwana mwenye haki ni anayeanguka. Na ukiendelea kusimama hata mwisho, kwa neema ya Bwana utasimama mbele ya bahari ya kioo. Well, sasa tuingie kwenye ubiri. Hiyo ilikuwa ni utangulizi. Mungu anamwambia Ibrahim, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka. Tazama namna ambavyo Mungu yuko very specific kwa kile anachokitaka. Mungu akitaka jambo lolote lile, he is not vague, he is very specific. Mchukue mwanao. Ibrahim anasema hata Ishmael ni mwanangu. Mwanao wa pekee, hata Ishmael ni wa pekee kwa mama yake. Umpendaye, hata Ishmael ninampenda. Mungu anapiga msumari Isaka. Don't get it wrong. Mapenzi ya Mungu siku zote yako wazi mbele yetu. Hatuwezi tukajifanya hatujui. Hatuwezi kujifanya hatuelewi. God is very specific on what he wants. Kwenye zaka na sadaka, he is very specific. Kwenye ibada, he is very specific. Kwenye ndoa, hallelujah, he is very specific.
Kwenye huduma nyie wachungaji, God is very specific on what he wants from you. Lakini cha ajabu ni kwamba njia ya safari hayuko specific. Anamwambia mchukue mwanao, mwanao wa pekee, mwanao umpendaye Isaka, halafu uende kwenye mlima nitakao kuonyesha. Ni kana kwamba anamwambia Ibrahim, I know what I want, but I want you to walk with me. Hear my voice. Move with me. Tembea na mimi. Nikikwambia kata kushoto, kata kushoto. Kesho nikisema kata kulia, kata kulia. Nikikwambia simama, simama. Nikikwambia songa mbele. Anachokitaka yuko very specific. Kwenye njia ya maisha ya imani, Mungu hayuko specific. Kama unanielewa sema amina. Specific on what he wants. Very vague on how you go about it. Na Ibrahim, ili jambo ambalo Mungu amemuomba halikuwa jambo dogo. Ukisoma kitabu kinaitwa Christ Triumphant, Ellen White ameandika katika ukurasa wa 13, anasema usiku ule Ibrahimu hakupata usingizi tena. Mara tatu alitoka nje na kutazama anga ili asikie sauti nyingine kutoka kwa Bwana. Lakini hapakuwa na sauti hiyo. 3 times anatoka, anatazama, anasema Mungu, labda sikukusikia vizuri, na Mungu yuko kimya. Anarudi, anamtazama kijana, anamtazama mke wake, anasema no, it can't be right. Huyu ni mtoto wa maombi mengi, huyu ni mtoto wa ahadi. Anatoka mara ya pili, anatazama anga. Na unakumbuka anapoahidiwa uzao, aliambiwa watoto wako watakuwa wengi kama nyota za angani. Anatazama anga, asikie kwamba Mungu anasema, Ibrahimu, ilikuwa ni ndoto mbaya tu, usijali bwana, wewe endelea kulala. Lakini Mungu yuko kimya. Mara ya tatu, Ellen White anasema baada ya kutoka mara ya tatu, anakuja anamtazama Sara na anajua jaribu hili Sara hawezi kulibeba. Ukiishi na mwanamke ujue sampuli ya mke wako. Haleluya. Ujue tu kitu gani anaweza na kitu gani hawezi. Usimlazimishe vitu ambavyo hawezi. Na Sara by the way hakuwa mwanamke mwepesi. Kwa sababu ameandikwa kwenye Biblia haimaanishi eti kwamba alikuwa ni mwanamke mwepesi. She was not an easy woman to live with. Sara alikuwa ni mtambo Pro Max, Sara. Na Ibrahim alijua huyu mke wangu ni mtambo, simumudu huyu, sitaweza. Acha aendelee kulala, mimi nitoke na kijana. Si ni Sara ndo alimwambia Ibrahim, Mungu amechelewa, ingia kwa aka kabinti hapa tupate mtoto. Si alikuwa ni Sara? Katoto kalipozaliwa, si ni Sara ndo alisema Ibrahim, aka kabinti kameanza kuwa na dharau, sitaki kukaona hapa kenyewe wala katoto kake. Huyo ni mwanamke mwepesi. Ibrahim alijua. Akachukua mtoto, akachukua wajakazi, wakaanza safari. Na wakasafiri mwendo wa siku tatu. Na huu mwendo wa siku tatu ni kana kwamba wanatumia Google Maps. Turn left after 200 meters, turn right after 500 meters, turn left. Wanaenda mwendo wa siku tatu. Na anasema panapopambazuka alfajiri, Ibrahimu anapoinua macho anaona vile vilima vilima. It was a mountain range, sehemu ya vilima vilima vingi. Anaona vile vilima na anauona utukufu wa Bwana umetua kwenye mlima Moria. Ibrahimu anajua ule ndio mlima Bwana anataka nikatoe sadaka. Naam, Ibrahimu anawaambia wajakazi, ninyi bakini hapa na punda, mimi na kijana tutakwenda. Nitakuwa mkali kidogo, lakini lazima niwaambie ukweli kwa sababu ninawapenda. Katika maisha ya imani, sio kila unayeanza naye safari huwa unamaliza naye. Kuna wengine inabidi ukubali kuwaacha njiani. Mgeukie jirani yako, hujamsalimia, umekaa na mtu hata hujamsalimia, mgeukie na umtazame usoni. Chagua mmoja. Mmoja kati ya hao wawili, chagua mmoja na umtazame kwenye macho. Shika mkono wake, mwambie jirani, o jirani. Jirani, o jirani. Kuna wengine uwaache njiani.
Unaona ni kama ameelewa. Hajashika. Geukia jirani mwingine. Wewe unahangaika na watu wasioelewa. Geukia wanaoelewa bwana. Mpe tabasamu, mwambie jirani, o jirani. Watu wakitaka kwenda waache waende. Ni kama ameelewa? Hapana, hajaelewa. Sasa mtazameni mchungaji, museme kehancha o kehancha. Kehancha o kehancha. Wengine lazima wabaki njiani. Ili wapendwa, ili uyatimize mapenzi ya Bwana, zipo nyakati utalazimika kuwaata watu njiani. Na ngoja nikwambie mzee, when people want to go, let them go. Acha mambo ya kubembeleza watu. Acha mambo ya kubembeleza marafiki. Oh, wewe ndio rafiki yangu, tumekuwa wote. When people want to go, let it is biblical, beloved. Mmesahau story ya Naomi. Naomi ana mume anaitwa nani? Elimelech, si ndio? Wamezaa vijana wawili, si ndio? Vijana wameoa mabinti Orpa na Ruth, si ndio? Elimelech amekufa, vijana wawili wamekufa, wamebaki Naomi, Ruth na Orpa. Naomi anaita kikao, maana anajua kwenye maisha haya sio lazima umalize safari na kila mtu. Anawaambia binti zangu, jamani, sasa hata nyie mnaona nimezeeka na vijana ambao wamewaleta kwenye mji wamekufa. Mimi nawaomba nendeni kwenu mkaishi na wazazi wenu, hata mkipata wanaume wengine huko wawaoe, maana hata Bwana angefanya muujiza leo, nikapata mimba leo, nikazaa mtoto leo, bado isingetosha nyie kuvumilia watoto wakue mpaka wafike umri wa kuwaoa. Nendeni kwenu mkaishi maisha yenu. Nampenda sana Orpa. Orpa anaona this makes sense. My destiny with this woman has come to an end. Orpa anasimama, haleluya. Orpa anakumbatia mama mkwe, na wakienda usiwakasirikie, waende kiroho safi, waende kwa amani. Orpa anakumbatia mama mkwe, Orpa anabusu mama mkwe. Orpa anajua my destiny is no longer tied with this woman. Orpa anageuka, Orpa anaanza kwenda. When people want to go, let them. Acha kubembeleza watu kukaa na wewe. Na hii Orpa kuondoka haimfanyi Orpa kuwa mtu mbaya. In fact, she's made a sensible decision. Kwa nini nikae na hiki kibibi? While I'm young and fruitful, hata mtoto sijazaa, wacha niende nikajaribu huko, Mungu amenipangia mbaraka gani? Let them go. Sasa yupo kijana hapa, yupo binti hapa, yupo kwenye hili kambi hapa hapa, na amekaa kule hivi anasikiliza. Yuko hapa ameshatumiwa ma message, I hate you. Yeye anabembeleza mapenzi. I don't like you, anabembeleza mapenzi. Una matege, anabembeleza mapenzi. Meno yako mabaya, unabembeleza mapenzi. Umeandikiwa message, mnajua zile message za WhatsApp zile. Unasoma, ukifika chini unaambiwa read more. Unasoma, meno yako mabaya, nywele zako kipiripiri, mdomo wako mubaya, watu wa kwenu wabaya, huna adabu, huna nidhamu, na yeye yuko hapa anabembeleza, please don't leave me, please stay with me. My dear beloved friends, I have come to tell you by the grace of God, when people want to walk out of your life, let them go. Waimba kwaya mko hapa, mnabembeleza watu waimbe. Oh, usipoimba wewe kwaya itaharibika, usipokuwa chairperson hatujui tutafanyaje hii kwaya bila wewe, we ndio mwalimu wetu. Wana kwaya, mwimba kwaya akitaka kwenda aende, akienda. Wacha kubembeleza watu kukaa na wewe. Nimekwisha kuambia wewe ukiwa na Bwana wewe ni zaidi ya mshindi. Kaa na Bwana, ishi na Bwana, furahia katika Bwana. Usiruhusu tu Bwana aende. Usiruhusu tu Bwana aende. Lakini hawa wala maharage hawa wala sukuma wiki wakitaka kuenda waende, wakienda Tena kwa haleluya. People want to go late. Kuna watu katika maisha haya inabidi tu wabaki njiani. Ibrahimu alijua hawa vijana nikienda nao kule watanisumbua. Hawa wanaweza kuelewana na punda. Si Biblia inasema walibaki na punda? Sasa wewe watu wa kuishi na punda ndio unang'ang'ania waende na wewe. Akili zao zinafikiria punda, mambo yao ni kipunda punda, mateke yao yanapiga kipunda punda, na wewe unawang'ang'ania. Ibrahimu alijua hawa akili zao zinaishia hapa kwenye punda, na anawaacha na punda, yeye na kijana wanapanda mlimani. Kama umenielewa sema amina. Kuna dada analia, usilia, mwache aende. Baraka zako haziko kwake, baraka zako ziko kwa Bwana. Kwa nini mtu akunyanyase bwana, akusumbue, akutese? Basi haikuwa pointi ya hubiri. Ibrahimu anapoanza kupanda na kijana, Biblia inasema kijana akamtazama mzee. Na kijana anajua namna ya kumwabudu Bwana. Pastor, natamani tungewafundisha watoto wetu namna ya kumwabudu Bwana. Natamani watoto wakiwa wanakuja kanisani wasikubali kutoka nyumbani bila kuwa na Biblia na lesoni. Natamani tuwe na kizazi cha watoto ambao wanajua siwezi kwenda mbele za Bwana nikiwa na mikono mitupu. Natamani kingepatikana kizazi cha watoto ambao wamefundishwa kuwa na kicho mbele ya nyumba ya Bwana. Isaka alikuwa amefundishwa namna ya kumwabudu Bwana. Ndio maana wanapoanza kupanda, kijana anasema, baba, sasa naona umeanza kuzeeka vibaya. Si Isaka ni mtoto wa uzeeni? Amecheki, anaona huyu mzee tayari amnesia imeanza kuingia hapa, akili imeanza kuvurugwa. Anambia mzee, ni kama umeanza kuzeeka vibaya. Mzee anamuuliza shida ni nini? Anasema mzee, tukijaga huku tunakuaga na moto, tunakuaga na kuni, tunakuaga na kisu na tunakuaga na mnyama. Isaka anajua namna ya kwenda mbele za Bwana. Watoto wako wanajua namna ya kwenda mbele za Bwana. Tumespecialize kuwafundisha watoto wetu namna ya kwenda darasani kuliko namna ya kwenda mbele za Bwana. Watoto wetu wana kicho na heshima mbele za waalimu kuliko walivyo na kicho na heshima mbele za Bwana. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana. Na mfano mbaya, by the way, tunauanzia sisi wenyewe. Hello. Si wewe ndio unawachelewesha shule ya Sabato? Lakini wakichelewa shule uko tayari kupiga mtoto mpaka uwe ili awai shule. Shule ya Sabato, mwanangu siende ujala, mwanangu, mwanangu, wewe mama wewe. Wafundishe watoto wako kicho. Kicho mbele za Bwana. Wafundishe ibada. Wajue ibada haikamiliki mpaka kumekuwa na nyimbo. Ibada haikamiliki mpaka kumekuwa na maombi. Ibada haikamiliki mpaka neno la Bwana limesomwa. Ibada haikamiliki mpaka zaka na sadaka zimetolewa. Watoto wako wanayajua hayo? Hawana Biblia, hawana lesoni, hawana kitabu cha nyimbo, hawana sadaka. Yaani wanakuja tu kama wanaenda Serengeti kuona wanyama, na wanakuja mbele za Bwana. Isaka anamwambia mzee, ni kama kuna kitu umesahau. Yuko wapi? Yuko wapi mwana-kondoo wa sadaka? Isaka labda alijua tunapotoka nyumbani tutamnunua huku njiani huku. Sasa tumemaliza masoko yote, tumeanza kupanda mlima, hakuna kondoo mlimani. Mzee, yuko wapi mwana-kondoo wa sadaka? Soma Mwanzo 22 fungu la 8. Ibrahimu anamtazama kijana, halafu Ibrahimu anamwambia Bwana mwenyewe atajipatia. Hamjasikia? Sio Bwana atatupatia, sio Bwana atakupatia. Nyie mnaelewa Kiswahili nyie? Au hiki Kiswahili cha Tanzania na chenyewe kina kona nyingi? Ngoja tujaribu Kiingereza. The Lord himself shall provide for himself, not for us. Sadaka ni yake, ibada ni yake, na kama mwanakondoo hayupo, hilo ni tatizo lake. Wanakiancha mjaelewa. Unajua Biblia mnaisoma na ngoja nijaribu hivi. Hakuna tatizo unalolipitia ambalo sio tatizo la Mungu.
Kila shida unayoipitia, kila maumivu unayoyapitia, hauhangaiki peke yako. That remains to be God's headache as well. Sasa shida ni kwamba you are so selfish mpaka matatizo unayang'ang'ania kana kwamba ni ya kwako. Yaani umekuwa mbinafsi mpaka matatizo na yenyewe unayang'ang'ania. Huu ugonjwa wangu nimeumwa miaka 10, ni ugonjwa wangu, sio wako. Ni ugonjwa wako wewe na aliyekuumba, na itabaki kuwa shida yenu mpaka siku atakapokuponya. Oh, mimi madeni yangu haya sio madeni yako peke yako, ni madeni yako na huyo anayemiliki ng'ombe kwenye milima 1000 mpaka siku atakapotatua. Oh pastor, that is not biblical. Wait, you are not ready for me. Twende tuangalie kisa cha Yusufu. Yusufu amekamatwa na kaka yake, ametupwa shimoni. Alikuwa peke yake shimoni? Si Mungu alikuwa pamoja naye shimoni? Yusufu anauzwa, tumefika Mwanzo 39. Yusufu anauzwa utumani kwenda kule Misri, na Biblia inasema na Mungu alikuwa pamoja na Yusufu utumwani. Maana yake ni nini? Hamjaelewa. Maana yake ni kwamba Yusufu anapofanywa mtumwa, Mungu naye anakuwa mtumwa, na Mungu atabaki kuwa mtumwa mpaka siku Yusufu atoke utumwani. Yusufu akiwa utumwani, si alitupwa gerezani? Hujasoma Mwanzo 39 inavyosema kwamba na Mungu naye alikuwa pamoja na Yusufu gerezani. He was not alone. Yusufu akiwa mfungwa, Mungu naye ni mfungwa. Kisa kinaishaje? Yusufu yuko ikulu. Kama Mungu alikuwa shimoni, Mungu akaenda utumwani, Mungu akaenda gerezani, Yusufu anapokuwa prime minister, kwenye hiyo seat ya prime minister, Yusufu amekaa peke yake. Na ndio maana nakwambia matatizo yako ni matatizo ya Mungu mpaka atakapoyatatua. Kama mnateseka wote, mkitoboa pia mnatoboa. Pastor, labda hiyo iliandikwa kwa bahati mbaya. Mmesahau, nyie mmesahau. Mwaka 586 kabla ya Kristo, Mfalme Nebukadneza anapoingia pale Jerusalem na anachukua mateka, mmesahau Waisraeli wamebebwa mpaka wanaambiwa kwa nini msiimbe nyimbo za Bwana? Wanasema hatuwezi kuimba nyimbo za Bwana tukiwa utumwani. Si mnakumbuka hiyo habari? Walienda utumwani peke yao? Si Mungu alikuwa ameenda pamoja nao? Walikuwepo vijana Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego, si walikuwepo? Walikuwa peke yao? Si wamepelekwa utumwani? Lakini Mungu naye amekuwa mtumwa pamoja nao. Sema amina. Siku moja wanaletewa zengwe, sema zengwe. Mnajua zengwe nyie? Siku moja wanaletewa figisu, sema figisu. Mama, unajua figisu? Hujui figisu? Ai, sasa pasa hawa nawasaidiaje? Siku moja wanaletewa noma, sema noma. Mnajua noma nyie? Noma mnaijua? Kumbe nilipita mbali, kumbe kuna shortcut hapa. Wanaletewa noma na wanatupwa kwenye moto, Shadrach, Meshach na Abednego, si ndio? Wakiwa ndani ya moto, si Nebukadneza anasema tulitupa watu watatu, lakini ninaona kana kwamba kuna mtu wa nne humo ndani, na huyo wa nne anafanana. Yaani hata wakitupwa kwenye moto, huo moto wanaingia pamoja na Mungu. Hakuna moto wowote utaingia uingie peke yako. Mungu yuko pamoja nawe. Neno linasema, tazama nitakuwa pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. You are not alone, beloved. Usitembee kwa uoga, usitembee kwa mashaka. Ni kweli ndugu wamekuacha, marafiki wamekuacha, mume amekufa, lakini nakwambia kwa jina la Bwana hauko peke. Mungu yuko pamoja nawe. Danieli siku na siku alitupwa kwenye tundu la simba. Mnaikumbuka hiyo siku? Nini kilifanya simba wasile nyama siku hiyo? All over the sudden simba wana develop appetite ya sukuma wiki. Yaani all over the sudden simba wanasema tungepata managu leo. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu yuko pamoja naye kwenye tundu la simba. Usitishwe, usiogope. Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu. Paulo anauliza, ni nani anayeweza kusimama dhidi yetu?
Kwa hiyo Ibrahimu anamwambia, son, ni kweli hatuna sadaka, lakini tunayekwenda kumwabudu ni nani? Ni Mungu. Na hii itabaki kuwa headache yake mpaka sadaka ipatikane. Sasa huo ugonjwa sio wa kwako peke yako, si umenielewa eh? Huo ugonjwa ni wa kwako na nani? Na umwambie Mungu tutaendelea kuumwa pamoja. Mnanielewa watu wa Mungu? This is biblical. Mimi siwaambii haya ili kuwafurahisha. Yaani hii ndio msimamo wa Biblia kuhusu imani. Na ikibaki kuwa headache yako, inabaki kuwa headache ya Mungu, na Mungu kwa sababu ana nguvu na ana mamlaka. Haleluya. Sasa wewe umekaa hapa, huu maskini wetu, babu alikufa maskini, baba akafa maskini, na mimi ninavyoona ni kama ninaelekea. Kataa katika jina la Yesu. Sema nina Mungu upande wangu. Yupo. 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 Na yeye amechoka kuwa maskini na wewe, anataka akutoe. Sema wewe ndio hutaki kutoka. Anataka akuponye, wewe ndio hutaki kupona. Unang'ang'ana tu aka ugonjwa kangu, nimeshajizoelea. Hali ya wewe ikibadilika tu nilishajizoelea. Kataa katika jina la Yesu. Hivi mnajua Mungu mnayemwabudu nyie? Mnamuelewa Mungu mnayemwabudu? He is a God of impossibilities. I wish I can preach this thing. Lakini basi ngoja nitoke hapo. Wanapofika mlimani, ndipo Ibrahimu anamwambia Isaka, sasa mwanangu, Mungu alisema kwamba wewe ndiyo sadaka. Patriarchs and Prophets, Madam Violet, inasema ya kwamba Isaka alikuwa amekwisha kuwa kijana mkubwa kiasi kwamba angeweza kumsukuma mzee na kumkimbia na Ibrahim asimshike. Lakini kwa sababu alikuwa amefundishwa utii na unyenyekevu, hata anapoambiwa kwamba ninakutoa sadaka, Isaka anapeleka mikono, anamwambia baba, nifunge kamba. Na ngoja niwaambie wapendwa, utii na unyenyekevu haufundishwi utu uzimani. Utii na unyenyekevu unafundishwa utotoni. Sasa wewe unataka kupambana na mwanao, ameleta mchumba, hujamfundisha utii na unyenyekevu. Amefika muda wa kuoa, ameleta mchumba kutoka huko Nairobi huko, ambaye wewe hutaki aoe huko, ndio unaanza, oh, kama ni mwanangu hauwezi kumuoa. Hakuna, havifanyiki hivyo. Havifanyiki hivyo. Ni lazima iwe ni process ambayo ameianzia utotoni. Tuko pamoja jamani? Akiwa mtu mzima, hata ukimwambia mwanangu sioni kama kuna nuru hapa, aseme baba, nimeelewa. Niwape mfano. Pastor, nilipata mchumba mzuri. Mimi Mungu amenibariki jicho la kuona, pastor. Hata ukimuona Aika sikukosea. Nilipata mchumba mzuri kweli, pisi kali. Yaani yo. Halafu si mnajua vijana sasa tukipenda, yaani moyo, maini, mafigo vimechangamana, yani vinamfikiria tu yeye. Nikaona sasa huyu tayari huyu. Pastor, nikabeba binti, nikapeleka nyumbani. Nilijua akipita kwa baba, kwa mama imesha nani. Nilijua tu mzee akiweka tiki. Kwa hiyo nika time kipindi mama amesafiri hivi, maana mama naye vigezo vyake ni vingi mno. Nikasema mzee akisema tu sawa. Nikapeleka binti kabisa mrembo na nini, I'm very happy, I'm very proud. Nikafika pale nyumbani, mzee akatupokea, akamkaribisha, oh, karibu binti yangu. Tukakaa pale tukazungumza kama masaa mawili, 2 hours. Mzee anaongea, tunaongea, tunaongea, tukala nini nini nini. Nikamsindikiza binti akaondoka zao. Niliporudi nyumbani nikamwambia mzee, umeona? Mzee akasema nimeona, lakini sijaona mama mchungaji. Hello? Alafu mimi hapo ndo nimependa, yani nimekolea, yani naona kabisa maisha bila huyu mi bora tu sasa naishi nafanya nini sasa hapa duniani mimi? Mzee anasema, wewe mimi siwezi nikakuchagulia mke. Mke ni wajibu wako kuchagua. Kwa hiyo wewe ukisema twende hata kesho tunaenda tunamaliza mambo unaoa, lakini nataka nikwambie huyo hamwendi popote. Nasubiria kauli yako. Kama unasema twende hata kesho, mimi niko tayari. Pastor, ilikuwa jaribu kali, maana binti nampenda na mzee ameweka mguu chini, anasema twende, Lakini utaishi kunikumbuka. Mama, si umeona hilo jambo si dogo? Na kilichonisaidia ni kitu hiki tu. Nilisema tangia nikiwa mdogo, hakuna siku baba yangu amewahi kunishauri vibaya. Hakuna siku amewahi kunimislead. Kila ushauri alionipa ulitika. Na bahati nzuri baba yangu aliwachunga hawa, wanamfahamu. Nyie Wanyamuhongoro si mnamfahamu? Nikafikiria, nikasema alinishauri pale nikatoboa, alinishauri pale kwa nikasema leo ndo ataanza kukosea kwa sababu ya mwanamke. Common sense. There is something not right with this lady. Alafu nikakubali mapenzi ya baba yangu. Alafu nikapoa. Kama miaka miwili hivi. Akatokea mrembo mwingine mzuri zaidi ya yule. Nyie. Si mnajua wazuri bado hawajamaliza kuzaliwa. Wewe unang'ang'ana tu sasa hivi. Akatokea mzuri zaidi ya yule, ana utukufu zaidi ya yule, ana mvuto zaidi ya yule. Yule sio tu pasta nilichanganya maini, mafigo na nini, mpaka akili na yenyewe ikashuka hapa. Sasa nikasema huyu sitampeleka straight forward. Huyu nitampeleka kama rafiki. Halafu nisikie nipime pime maji. Siku moja hata sijawaandaa, nikafika tu nyumbani nikamwambia wewe tuingie hapa ndani. Ah, mimi sasa I'm not prepared. Nikamwambia twende. Tukaingia ndani. Yuko mama, baba na uncle wamekaa kwenye varanda. Nikamwambia jamani, huyu ni rafiki yangu na nini na nini na nini. Ah, haya. Mzee, binti akiwa hapo akasema umesema ni nani? Nikamwambia ni rafiki yangu. Akasema kama hujajua huyu ni mke wako. Sasa wewe unapambana na mtoto, unang'ang'ana kumtafutia mke wakati haujatengeneza reputation ya kukuamini. Lazima ujenge msingi wa kukuamini kiasi kwamba ukisema neno moja tu anajua baba amesema na hawezi kunipeleka pabaya. Wakristo, nimekuwa mkali sana. Yaani ukiona umeshaingia kwenye vikao unasema ukioa huyo mimi nakulaani, ukisoma kozi hiyo wewe sio mwanangu, ujue tayari ulishayumba zamani. Kama umetengeneza misingi ya utii kama ambavyo Ibrahim aliitengeneza kwa Isaka. Ukimwambia kijana leta mikono, kijana anasema mikono ndio hii hapa. Ibrahim amejenga madhabahu. We njoo, umeoa? Hauna mke? Wewe una mke? Hauna, njooni hapa. Kwa nini mnachelewa kuoa sasa? Vijana bana, leta hiyo meza hapa. Weka hapa, weka hapa, weka hapa. Wewe nenda, wewe unaonekana wewe bado unasoma, wewe nenda. Huyu ambaye anaonekana alipaswa kuoa zamani na amechelewa. Ibrahimu anajenga madhabahu na anamfunga kijana na anamlaza kijana juu ya madhabahu. Ibrahimu anachukua kisu. Alo, uko tayari kutolewa? Hii ni kwa ajili ya Injili. Yaani unakufa kama shujaa wa imani. Hey. Yaani, alo, kwanza umekiona kinavyofanana? Ya, umekiona? Uko tayari kwenda kwa ajili ya Bwana ili watu waokolewe hapa? Uko tayari kumwaga damu? Hey. Ibrahimu anashika kisu. Sijui, I don't know what was going through his mind, emotions na feelings, I don't know. Nataka kuamini kwamba labda hata alifunga macho, maana hataki kuona kitakachofanyika. Na Ibrahim akainua kisu. Ibrahim akiwa tayari kushusha kisu amtoe mtoto kafara, ndipo sauti ya Bwana ikaita ikisema, Ibrahim, Ibrahim. Tulia hapo hapo, bado hujatoka. Tunaweza tukabadilisha mawazo. Na Ibrahimu anapoisikia sauti ya Bwana, anaitikia sauti ya Bwana. Kumbuka, God was very specific on what he wanted, but he was not specific on the way and how it will be done. Akamwambia tukifika huko nitafanya nini? Nitakwambia. Maana yake ni nini? Tembea masikio yakiwa wazi, maana muda wowote nitasema nawe. Ibrahimu angefunga masikio, Ibrahimu angefunga masikio, angemtoa mtoto kafara. Na angemtoa kafara, tungemuuliza Ibrahim, kwa nini umetoa mtoto kafara? Angesema siku tatu zilizopita Bwana aliniambia. Lakini kwa kuwa Ibrahimu alisikia sauti ya Bwana siku tatu zilizopita, na alisikia sauti ya Bwana siku ya kutoa kafara, Isaka maisha yake yanaokolewa kama matokeo ya Ibrahim kuisikia sauti ya Bwana. Ngoja nikwambie mpendwa katika Kristo, Mungu anasema hata leo. God is still communicating. The problem with us, tatizo letu, tunapenda kutembea na maono ya jana, tunapenda kutembea na sauti ya jana, tunapenda kutembea na mambo ya jana, na tumefunga masikio, hatutaki kusikia sauti ya Mungu leo. Bwana amenituma nije niwaambie watu wa Kehancha, hata leo Mungu bado anaongea. Na ukitembea na sauti ya jana utamuua Isaka, wakati sauti ya Bwana leo inamuokoa Isaka. Na wengi wetu tumeua watoto wetu, tumeua vijana wetu. Vijana wanalikimbia kanisa kwa sababu tunatembea pastors na maono ya jana, wakati Mungu anaongea hata leo. Sijui mnanielewa. Unasema pastor, sasa hiyo mbona kama haijakaa kiadventista? This is the official position of the Seventh Day Adventist Church. We believe in progressive revelation. Hatujafika mahali tukamfahamu Mungu kikamilifu. Kila siku anajifunua, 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 na akijifunua, sikia sauti yake, itii, Isaka ataokoka. Kuna mtu anatembea hapa na Uadventista wa Kendu Bay. Mnapajua Kendu Bay nyie? Au wapi kule ambako ni Karachuonyo? Anasema wamishonari walipokuja walisema imani inafanyika hivi. Mungu anajifunua hata leo. Kanisa la leo lazima likubali kuishi kwenye dunia ya leo na mbinu ambazo Mungu anazileta leo kwa ajili ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani miaka mitatu ijayo, Pastor Kehancha wakifanya kambi hapa, tunafunga hii mji mzima. Tunafunga, tunapeleka kwenye football stadium, maana Mungu ana muda wa kufanyia makambi makanisani umekwisha pita. Tunatakiwa tufunge mji, tujae football stadium, leta kwaya 10, chinja ng'ombe 50, watu wanamfanyia Bwana sikukuu ya makambi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajifunua hata leo. Sasa shida tunatembea na sauti ya jana. Na sauti ya jana inasema Isaka afanye nini jamani? Afe. Wakati sauti ya leo inasema Ibrahim, usimdhuru mtoto. Kama unanielewa sema amina. Isaka anafunguliwa na anaondolewa kwenye madhabahu kama matokeo ya Ibrahim kuisikia sauti ya Mungu leo. Na ndipo Mungu anamwambia Ibrahim, tazama nyuma yako kuna mwana kondoo. Na Ibrahim anapotazama anaona kuna mwana kondoo amefungwa kwenye kichaka. Sasa ninamaliza na ninamalizia hapa. Mzee, umekuwa unanifuatilia vizuri. Umekuwa unanifuatilia, namalizia hapa. Ibrahim anapokubali kuupanda mlima wa Bwana kwa imani, Mungu naye, yani Ibrahimu anapopanda, Mungu naye anapandisha mwanakondoo kutoka upande mwingine wa mlima. Ibrahimu akipanda, Mungu anapandisha mwanakondoo. Ibrahimu akipanda, Mungu anapandisha mwanakondoo. Ibrahimu akipanda, Mungu anapandisha mwanakondoo. Yani ngoja nikwambie, your provision is on the way. Wewe panda tu mlima wa Bwana. By the time unafika kwenye kilele cha mlima, unakutana na mwana kondoo ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako. Na Ibrahimu anapoona mwana kondoo anasema ni katika hapa pataitwa Jehova Jire, maana ni katika mlima wa Bwana itapatikana. Haipatikani kabla hujapanda mlima. Haipatikani ukiwa njiani. Inapatikana unapoupanda mlima wa Bwana. Lazima ukubali kuupanda kwa imani. Na unapofika kwenye kilele unakutana na provision za Mungu kwa ajili yako. Shida ni kwamba hatutaki kuupanda mlima, lakini tungeupanda kwa imani. Unapofika juu unasema hapa ni Jehova Jire, katika mlima wa Bwana. Sasa Ibrahimu ana shida. Ibrahimu anasema maneno haya, katika mlima wa Bwana itapatikana, baada ya kuwa ametoa sadaka. Lakini neno itapatikana, it's futuristic tense, pastor. Kwa nini asiseme katika mlima wa Bwana ilipatikana? Kwa nini asiseme katika mlima wa Bwana imepatikana? Kwa nini aseme katika mlima wa Bwana itapatikana? Anachokisema ni hiki: hii sadaka tuliyoitoa hapa haiwezi kuleta ondoleo la dhambi za dunia zote, lakini katika mlima wa Bwana kuna siku sadaka kamili ya Yesu Kristo itapatikana, na hiyo sadaka inaleta ondoleo la dhambi na utakaso kwa mataifa yote. Sasa nikufundishe wewe namna ya kusoma Biblia. Sadaka ya Kristo ilishapatikana, haijapatikana? Ilishapatikana, haijapatikana? Kristo alishakufa, hajafa? Si amekwisha kufa? Sasa wewe huwezi ukasema ilipatikana. Wewe ungana na Ibrahimu useme katika mlima wa Bwana ilipatikana ya Ibrahimu. Katika mlima wa Bwana inapatikana katika Kristo. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Why? Kwa sababu provision za Mungu sio za jana, sio za juzi. Provision za Mungu ni za jana, juzi, leo, kesho na hata milele. Ilipatikana, imepatikana na mwishoni itapatikana. Itapatikana. Nataka nikwambie wewe uliye hapa, kama hauna furaha, panda mlima wa Bwana, furaha inapatikana. Uko hapa hauna amani, panda mlima wa Bwana Kemunto. Ukipanda mlima wa Bwana amani inapatikana. Uko hapa umaskini unakutesa, panda mlima wa Bwana. Ni katika mlima wa Bwana. Yupo kijana hapa anatafuta kuolewa, vijana hata wamsalimii, hata wamkonyezi, hata wamsifii dada, ni kwa sababu hujapanda mlima. Panda mlima wa Bwana kwa imani, maana ni katika mlima wa Bwana ilipatikana, inapatikana sasa na itapatikana kesho na milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu hapa wamekubali kumpa Yesu maisha yao. Wanasema wanapanda mlima wa Bwana kwa njia ya ubatizo. Wanapanda mlima wa Bwana kwa njia ya ubatizo. Wapo watu hapa wanataka mianzo mipya, wanataka utakaso, wanataka maisha mapya ndani ya Kristo. Nawakaribisha watu hao wapande mlima wa Bwana, maana ni katika mlima wa Bwana itapatikana. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Wale ambao wanasema tunataka kumpa Yesu maisha yetu, Bwana awabariki. Bwana awabariki. Na hawa kwa neema ya Bwana nitawabatiza mimi mwenyewe. Hawa nitawabatiza mimi mwenyewe. Njoo. Njoo. Yuko mwingine anayesema natamani kumpa Yesu maisha yangu kwa njia ya ubatizo.
Nataka kuupanda mlima wa Bwana. Kama uko hapa na unatamani mianzo mipya, unatamani kuupanda mlima wa Bwana kwa kumpa maisha yako, we piga hatua uje hapa mbele. Tunakungoja. Bwana akubariki. Haleluya kanisa. Wana Kehancha, msizubae. Fungu linasema kuna furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja anapokubali kutubu na kumfuata Kristo. Jamani, yuko mwingine anayesema anatamani kuupanda mlima wa Bwana kwa njia ya ubatizo. Anatamani kumpa Bwana maisha yake. Anatamani mianzo mipya. Haleluya. Katika mlima wa Bwana. Ni katika mlima wa Bwana wapendwa. Haleluya. Njoo, njoo, hatuna muda, nataka sasa nifunge. Karibu. Bwana akubariki, Bwana akubariki, Bwana akubariki, Bwana akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Katika mlima wa nani jamani? Si mlima mwingine. Mungu akubariki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yuko mwingine anayesema na mimi leo nataka niupande mlima wa Bwana. Maana ni katika mlima wa Bwana itafanya nini? Hata ubunge unapatikana kwenye mlima wa Bwana. Haupatikani kwingine. Wengine wanautafuta kwa waganga, wengine wanautafuta kwa wachawi, lakini sisi tunapanda mlima wa Bwana. Na ni katika mlima wa Bwana. Mungu akubariki sana kijana. Mungu akubariki. Nimechagua makusudi tusiimbe ili watu wafanye conscious decisions. I don't want you to be pushed by your emotions. I want you to be sober and to make a conscious decision that by the grace of God, I am climbing the mountain of the Lord. Je, yuko mwingine? Mungu akubariki sana mama, tutakubatiza wewe. Mungu akubariki. Je, yuko mwingine jamani? Ninauliza kwa mara ya mwisho, ninataka nifunge. Je, yuko mwingine hapa anayesema ninataka? Bwana akubariki. Bwana akubariki. Ni katika mlima wa nani jamani? Je, yuko mwingine aliyesalia anayesema ninataka ni upande mlima wa Bwana kwa kumpa Yesu maisha yangu? Bwana awabariki sana. Tuombe. Mtakatifu Baba yangu, ninakushukuru maana leo umesema na mioyo yetu, na tumeona neno lako linasema ya kwamba tunapokubali kwa imani kuupanda mlima wako, wewe huwa unakutana na sisi huko juu. Hawa watu hapa mbele wamekubali kwa imani kuupanda mlima wako. Sasa panda pamoja nao, na wanapofika juu wafike vilele vya Jehova Jire, wakisema ni katika mlima wa Bwana vinavyokosekana duniani kote kwa Bwana vinapatikana. Wapatie vya dunia hii, lakini zaidi wapatie uzima wa milele. Unapokuja wawe tayari kukulaki kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Washiriki ambao wamekaa hapa, wengine wamekuwa wakiteseka na matatizo yao, wameng'ang'ania shida zao, wameng'ang'ania masumbufu yao. Leo umewaambia wapande mlima wako, watakutana na wewe katika hali zote za maisha. Mwenyezi Mungu, wale ambao ni wagonjwa, kwa sababu unaumwa pamoja nao, ninaomba uwaponye katika jina la Yesu. Wale ambao watoto wao wametanga mbali, warejeshe katika imani. Wale ambao ndoa zao zimeharibika, tangaza amani na mapatano katika familia. Tunakushukuru maana unasikia na kujibu. Tunakushukuru maana tukiupanda mlima wako inapatikana. Ilipatikana kwa Ibrahim, ilipatikana kupitia Kristo, na leo tunakushukuru kwa sababu imepatikana ya leo. Na kwa imani hatuiogopi kesho wala kesho kutwa, maana hata huko tayari umekwisha fika. Uhimidiwe milele katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bado, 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 bado. Mungu akubariki. Pastor, mnaweza mkawaongoza hawa wakakaa mahali tumalizie ibada. Natamani tumalizie ibada kwa namna hii. Tumekutana katika kambi.